Yes, reka nkusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza wowe ukurikiye Wazi TV, amahoro y'Imana abane nawe, nizere ko umeze neza aho uri hose ku isi, kandi niba bitameze neza wowe ukurikiye iki kiganiro ndagukomeza, ndakubwira ko mu buzima tubamo, mu buzima tunyuramo umunsi ku munsi habamo ibibazo byinshi cyane kandi habamo n'ibyiza. Hari igihe ibibazo bikurenga ukabura uko ubyifatamo, ukababara ukagira ngo Imana yarakwibagiwe, ariko ntago ariko bimeze kuko mu buzima bibaho. Ya, niko pamoja na msichana mzuri kwa majina anaitwa Darlene. Ni binti ambaye ana huzuni katika maisha yake. Sitaki niongee mengi, ye mwenyewe ataeleza historia ya maisha yake.
Naitwa Darlene,
Unaishi wapi?
naishi Kasonga.
Kasonga. Darlene, tunataka utuambie historia ya maisha yako, vile ulitokaga kwenu mpaka ukakuya Kasonga, viliendeka kai kusudi ufike hapa Kasonga.
Ya, nilikuwa kunyumba, nilikuwa mwanafunzi. Nilikuishi na babangu na mamangu bote fasi moya, hakuna shida, tulikuwa mzuri. Nikapata mamangu mdogo akanambia tuke naye huku. Tukia naye huku tukatembea sana. Kufika huko kaanza nisumbua, kunitesa, kunichamba, nisikule kwake, nisife nini. Nilikuwa ningali mdogo sana, miaka 14.
Miaka 14.
Ya, akaanza nitesa, nikapata mtu wa kunipenda na ningali mtoto, akanipenda, akanidanganya danganya, alinipenda kweli me, nikaona nishafani, nikazala. Kuzala nikaenda kwavo, nikaikala by mistake, sikuwa najua na sikuwa nataka nikuwe na mimba.
By mistake. Ni juu ya shida tu.
Yeah,
Alikuwa anakusaidia yeye mavo yako kupiga mimba?
just tu udogo wengine najigombanisha kwa mie peke. Yeah,
Hivi unaishi wapi?
naishi hapa kwa Shati.
Kwa Shadi. Shadi ya Bashadi yani ba mingi hapa.
Shati wa Bobo.
Shadi ya madam yake na Bobo. Shadi ya Nasibu.
Yeah,
Yeah. Nyumba unapangisha?
ananisaidia tu.
Anakusaidia tu.
Na njoo hapo kwenye tulikuwa tunafikia. Sasa endelea kusudi.
Ananisaidia kuikala munyumba yake. Kiasi nisikilia tu huruma. Hakuna ni mtu tulikala naye masiku za mingi, tulikuwa baneiba. Ndio akati aliona mimi nateseka, akanisaidia, akanipatia nyumba yake. Ndio mimi nikala kamo, mimi kukula ni shida. Kama sipiganishe siwezi kula. Kunafika wakati mtoto analia chakula, unakosa kufe nini, unakosa kiutafanya, unagombanisha tu. Ukipata leo mtu anakupatia 1000 unaiweka, ukipata matakupatia ngapi, ile tu maisha ndio mimi naishi amo. Yeah.
Sasa babake ni huyo mtoto wa pili anakusaidiaka
Hanisaidiake, anaishi humo.
tena, naye anaishi huko.
Just tu mtoto akigonjwa, ukimwambia mtoto anagonjwa, unampeleka kudawa, kama atailipa, kama hatailipa. Ya ile tu ndio namuonaka,
Sasa babake ya yule mtoto wa kwanza naye mwenye yuko Ulaya, mnaongeaga naye?
siongeake naye.
Uko na adresi yake, namba yake ya simu? Sasa najua hali ya mtoto aje.
Atauli maisha yake tu wakwabo wamwambie mtoto anaendelea hivi.
Hakuna taki ana kusaidia? Anaita tu ajue hali ya mtoto tena hamsaidi yake.
Anasema kama mtoto anasikia njala, nambeba kwao anakula.
Anawewa mtoto wake tu, abanampeleka mfamilia yao, njoo anakula, wanabakiana ule wa pili. Aha. Pole sana.
Yeah.
Pole kabisa. Sasa huyo baba yake ya mtoto wa pili naye anaishi hapa Mkampo,
Ko Kampala.
niko Kampala. Yeah. Sasa majina ya baba yake mtoto wa kwanza ni majina gani?
Wanamwita Desire Mugume.
Desire Mugume. Sasa sorry sana kwa maisha yako. Nasikia ulipatikana sana, ni maisha magumu. Tena ulianza hangaika huko mtoto mdogo sana kwa miaka 14. Sasa mwenyewe alikuleta hapa huyo mwanafamilia wako akakuacha hapo kaolewa. Hivyo nasema tani kama ni kuolewa kwa Josumeishi naye bwana mnyumba. Wewe mwenyewe anaenda Bulaya.
Sikuishi naye.
Au kuishi naye.
Alienda aliniacha na mimba mwezi mmoja na niko kwetu, kisha akasema niende kwao, njo wakaenda. Yeah.
Sasa wewe mwenyewe alikuleta yeye anasema nini?
Hasemake kitu, ananiambia siko ndugu yake, siko kabila yake. Just
Sasa hakuna hata mtu wa mfamilia wengine mwenye kwa hapa mwa kampo. Isipokuwa huyo tu mwenyewe alikukana.
tulikia na vamingi me wale wote, mi niko na kabila yangu mie peke.
Uko na kabila yako.
Mie peke.
Ndio maana sasa wanatuma unahangaika kwa juu kwa wewe peke, wengine kabila wanasaidizana.
Yeah. Yeah.
Pole sana. Sasa pole kabisa. Kama unapendaga kutembelea sana hiyo familia yenyewe ilikuletaga, au na wewe tu ulikatikaga nguvu unakuwa uko kwako tu?
Nilikatika kangufu niko kwangu tu mie peke. Nipate nikose, siwezi lomba usaidizi kwao.
Tena wanajiweza.
Ukibalomba banajiweza, ukibalomba wanakwambia hapana, akikupatia anabakia kunungunika kuro. Yeah.
Sasa hivi naishi hai.
Nene situ vile kupiganisha
Kumupokelo tu.
ya mupokero
Watoto wote uko kwa kadi yako.
ya
Pole kabisa. Ulisomaka?
hapa Kongo.
Kongo.
Yeah.
Ulisha darasa la ngapi?
La nne msekondari.
Sekondari sama la nne. Sasa huku kuna kazi yenyewe ulifanyaka au?
Siyawahi pata kazi. Yeah.
Jua nini?
Ndio sindapata kazi, sina ngisi.
Sasa unaona utaishi aina watoto wako, naona kazi, nyumba yenyewe unaishi amo ni mtu mwenyewe alikupatia, alikuazima, si hata kukupatia ujue hii nyumba ni yangu, si ndio? Alikuazima tu. Unaona kesho kesho kutwa vitaendeka aye. Unajua mipango ya Mungu si hatuyui.
Na mimi sijui. Ya, na mimi sijui, mimi roho yangu ilikuwa inaniambia nikipata mtu akunipata business teza tumika.
Unaweza tumika.
Ya.
Mu business zenye unaweza tumika ni business gani?
Yote hata nitie tomate pale kubarabara. Ya, vitu vya kukula.
Yeah,
Saa ile ya nela pale anatia vitu vya pima hiki.
Yeah. Unaweza kweli kufanya ile business?
Mimi naweza. Hata saa hii wakinipatia. Ilikuwa ku plani yangu. Ya, nitaifanya.
Sasa ule mama mwenyewe alikuletaga huko wala hiyo familia, ulikuwa kukadi moya nabo au
Tulikuwa kukati mwa wakatugabula.
wakabagabula? Wewe walikupatia yako wewe peke?
Tuko na wengine tu.
Uko na wengine.
Mi balikatalaka ningali mdogo.
Wewe ndio mdogo mwa hiyo familia. Sasa ni aye bo wanaishi pamoja.
Kila mtu iko na kwake, mimi wote iko na maisha.
Tena mkawa muko kukadi moya, lakini maisha kila mtu anajihangaikia yeye peke. Naam. Pole kabisa. Okay. Kwa maisha yenyewe kuna kutana nayo hapa Kasonga, nataka utupatie mfano, sio sijui kama ni mfano vile mimi niko na wazo. Unaona hapa kuna wasika wa mingi wanakuwa na maprobleme mbalimbali, anaamua kugeuka malaya, anaamua kuwa msharati juu apate maisha. Tena wewe vile tuliongea kuanzia avant mbele ya kuanza hii interview, hata vile mimi nakuyua sikuwe mwa hiyo mnani mwa hiyo sikuwe kwa hiyo tabia. Unaweza shauria nini au badada wenye wanapigwa na maisha hata akuzidie wewe, lakini anajiingiza vitu vya usharati vya umalaya, unaweza waambia nini wewe?
Mwanza waambie wavumilie, umalaya hailetake kitu. Utafaa umalaya leo, kesho unagonjwa. Yes, na umalaya haiwezi kusaidia kitu. Kuhangaika leo unahangaika na huyu, kesho yake na huyu, kesho yake tena uko haribisha njo nini? Reputation yako. Just wavumilie, wakipata ya business, Mungu anafaa business, waache na vingine. Yeah.
Ya, wafanye business kama wengine. Sasa kuna wenye mtu anaambiaka unakuta ti wakingali wadogo wiko wanataka kula raha tu, hawataki sijui vya mabusiness, biko na familia hivi.
Mtu anaweza kula raha na iko na pesa zake. Usikule raha kwa pesa za mwingine. Utaweza kuwa na business yako unakula raha mzuri. Utauza pantalo, unauza kiato, unauza chemise, unakula raha kushinda, unakula kile unajisikia, unatembea ukitaka leo nitaenda Kampala, uko na zako. Haiko za mtu mwingine. Yeah.
Kuna watu wenyewe wanakuwa na tabia ya mbaya, wanaona mtu iko na mushida, iko na probleme, wanataka muprofite mwa ile probleme yenye iko nayo. Kuna watu wenyewe waliwahi kujaribu kukuprofite maisha yako.
Kuko wa mingi, kuko wa msika wa mingi wananizarau sana. Ula atafanya nini? Maana kuona kisi maisha yangu niko pitia ya mbaya. Nataka waniprofite, wanaambia oh, kwa unapenda kuwe bionde pendana na papa fulani. Mbwana wa watu just mimi siwezaki. Kama mimi nakatala uko bumbafu utakufa kama maskini, nasema hapana, siwezi weza. Kama nitateseka niteseke mimi peke.
Yeah. Hapana niteseke tena mwingine mwanamke iko nanisema ako wengine viko nanitesa make laana ziko kumie. Yeah.
Yeah. Sasa mwa hiyo mwendo wa maisha yako, nini kenye kilikuumizaga sana sana kuliko vitu vingine?
Kikinilumizaka sana ni gisi niko ateseka nakia na batu bananitupa, bananibagua, siko kabila hapo, hawatanijali kile kyote.
Yeah. So kwenye mlikuwa na wazazi, family?
Hmm?
Baba, mama, biko?
Yeah.
Biko Kongo. Hivi ukipata nini gisi ya kurudi unaweza rudia?
Mi kurudi
Au na utatesekea hapa tu, umeamua kutesekea hapa mu Kyangwali?
umwenye tesike tu hapa. Yeah. Kurudia kubakia tena kubazazi haiko nabo tu mwisho na mwisho batasema ndakomala, watasema ushakuwa mtu akufa maisha yako, nishazala watoto wawili. Hawatasema banuzie nguo, bauzie watoto chakula.
Yaani chenye huko naogopa ni kwenda kusumbua tu wazazi.
Yeah.
Kwa juu uliendaka huko mtoto tena naona unarudisha watoto. Sasa kenye unahitaji hivi kuliko vitu vingine, vile unavyopanga we, unasikia unahitaji nini?
Business.
Business.
Yeah.
Business ya kuchuruza hii mudala, kama ndio mudala ya matomate, bunga, mchele na ya kupima mu makopo. So kuna watu wenye wanaweza kuona uko mama mzuri wa muonekano, lakini kuna wenye wanaweza kuona wanasema ule, nasema yako wa garson kwa vijana, anasema ule naweza mtongoza lakini ni kwa juu jiko na watoto ni na nini. Hiyo shida iliwahi kufikia, banaogopa dépense bana.
Sijui. Sijui kama navisemaka kule, mimi siasikiaka.
Oyasikiaka. Sasa hivi uko na mpenzi?
Ah ah, niko mie peke.
Mbona kana haraka juu ya nini?
Hapana, niko mie peke. Yeah.
Ukimpata?
Hapana kunichezesha wa serious. Yeah.
Kuna wenyewe wa kuchezesha watu tu.
Kuko wenye wanachezeshaka watu.
Mfano.
Mfano sasa kwambia nakupenda, anapenda kuprofite shida kikuya, haizi kuoa, haizi fanya nini na haizi kusaidia. Maana anasema wewe ndio uko unamsaidia.
Hivi unaweza maliza kama mwezi mmoja wala wiki mbili, hakuna mtu mwenye anakuambia kama nakupenda?
Ni ba mingi wenye wanasemaka. Yeah.
Pale njoo sasa unasikia visilani kama nanoze natakuye.
Hautasikia kisirana lakini utawaza.
Unaogopa.
Unasema nawaza, lakini nikipendana atanisaidia nini?
Sasa message gani yenye unaweza patia baba yake mtoto wa kwanza, kama mwenyewe kuna mpatia message mama mtoto wenyewe walizalana naye wanachanga damu, message gani unaweza mpatia?
Anafaa saidia mtoto wake, amsomeshe, amkulishe, ajue hali yake yote.
Inawezekana kuwa wenyewe anaongeaka nao wanamwambiaga kama uko bien, hauna shida, mtoto yuko vizuri, ndio vile unaweza mwambia, lakini siyuwe mimi ni mfano tu.
Maliza mwambie, wamingi wanamwambiaka.
Sana nataka ukamate kama 30 seconde wewe umpatie message yako unitume.
Yeye aje usaidizi, kama hawezi saidia mtoto kusema msaidie kila kitu, aseme nampatia mamake business hakuna ifanya iko naonelea mtoto wake.
Yes.
Kama ataona mtoto wake anafika wakati ya kwenda kwa masomo anamsomesha, na mama yuko na business, mtoto asikuwa lala njala, asikuwa shinda, asikuwa nahangaika, asikuwa sa maibobo. Yeah.
Kwenye yuko Bulaya alishaoa
Sijui.
aujua.
Mimi nadhani kwa yeye peke.
So hiyo ni message ya kwanza kwa juu, huyo ndio mwenye mi naona kama huyo wa kwanza. Huyo wa pili siwezi mlaumu kwa juu huo wa kwanza ndio alikuharibia maisha. Kwa juu ulikuwa mtoto mdogo wa miaka 10 na ngapi? 15, 14.
14.
14. Ulikuwa mtoto wa kuendelesha masomo, akakuharibia maisha, akakuacha huko na ujauzito, ukazala, maisha yako akabadilika. Vile ulikuwa unapanga, vile ulikutokaga Kongo, mpango wako na familia yako, ikatuma familia yako inakukana, unasikia? Unaanza mihangaiko juu ya huyo mtu. Siwezi sema eti amekuwa mtu mubaya kwako, inakuwaka mu maisha.
Lakini yeye haiko kupenda yake, ndio maana niko vile, ni watu kuchonganisha.
Yes, ni kuchonganisha, bali kuchonganisha hai tena.
Yeah. Chonganisha, batu wanapeleka maneno za mingi, o ule utamuoa jua nini elelele ya mingi sana. Ye hakuniambia kama kaptana kamata decision tu ya kuamua. O mimi napendanaka just tu sipendanaki ni kuongea na batu. Mi batu hawataona kisi niko ongea na mtu, nikiongea hata na wewe banampelekea habari.
Tena abo au hawawezi kuletea habari zenye vitu vyenye na iko nafanya Bulaya, lakini hapa tu Rugambo direct wanampelekea.
Bana vile.
Pole sana. Tena mko mkartie moyo. Pole pole. Hivi kama unapata kwa mfano hiyo usaidizi wa kufanya kazi ya kutafuta maisha ya watoto, chakula, kuwahudumia kwa kila kitu, hata na kudawa, kuambia ni vitu vyenyewe vilikutokea, ni ushauri na ulikuwa hujui, lakini hivi walishasikia, lakini na wewe kuna message yenyewe unaweza wapatia hao watu vile ulihangaikaka. Kuna watoto wa miaka 14 biko wanafata hii video wala wazazi wao, lakini hawajui maisha vile anageukaga. Na wewe unaenda na wewe uko na pamoja na mtu wa mfamilia yenu, damu yako, kisha na kugeuka. Message gani yenyewe unaweza wapatia?
So mzazi asiachililie mtoto wake haraka, akwe mtu anamwaminia, yes na yeye aliaminia me kale na mtoto wake amchunge ye peke, maisha wapige isipowapiga yeye abaki na mtoto wake, asachililie mtoto tena. Kiba mtoto mwanamke asimwachililie sana, kani mwanaume anajua kapiganisha maisha, kani mwanamke amsomeshe umwe peke ndio ajitoshake na shakomala, sio mimi naenda pale takuwa mzuri. Yeah.
Yeah. Msichana mwenye alifanyanga usharati sana anaweza kujenga bunyumba bwake, anatoka mwanamke mzuri.
Inafatanaka na kila mtu.
Hey, naambia sasa ha?
Inafatanaka na gisi mtu yuko. Kuko mwenye anaweza faa kimalaya na hata uza chunga nyumba. Maki atakuwa tuna roho kusema cha niende tena sitaweza vumilia na huyu mumoya, akikosa pesa limoya anatoka anaenda pindana na mwingine. Kuko mwingine wanasemaka acha nikale nitulie, vinishafanya ni vya mingi, sitaenda tafuta kule kitu kinye sitapata, acha nikale tu na huyu.
Hey, pale ndio anaweza vumilia mu nyumba. Sasa wasichana wenyewe wanapenda maisha mazuri. Wanategemea wanaume. Anapenda maisha na mazuri lakini anategemea kwa mwanaume. Au unaweza ambia nini?
Mwanaume ndio nategemea kama mwanaume leo kesho, kesho yake ukishakosa na ule mwanaume uko na iko akuprofite na uko na mprofite, mtu aenda tosha mu vitu vya mbaya, sa magonjwa vya mingi tu. Yeah.
Yeah.
Mimi ngisi hapa niko nishateseka sana. Nilikuwa maki nilikuwa mtoto mwenye nisikomala maisha kuteseka, nilikuwa maisha ya pesa, babangu ananipenda, mamangu ananipenda, familia babangu ananipenda, kila kitu kyote. Lakini nikateseka sana. Ile kuteseka ilikuwa ikanipatia akili ya kujua kutafuta na kukomala nini mafikiri. Utateseka leo, kesho yake unaombesha kwa piko kuwe na siri waenje sikuone kwa kwateseka, wewe peke ujue kama kwa teseka. Na usionekane katikati ya watu kama unateseka, hapana. Wewe peke ujue kama uko ateseka. Mbona unavumilia, haujui kesho ama kesho yake. Mungu anasaidia tu mbia vile. Yeah.
Yeah, asante sana. Unasikiaga lugha gani? Ngapi?
Mi
Zenye unaongeaka?
Kinyarwanda, Kiswahili na French.
Na French. Yeah. Mimi napendaga sana Kinyarusha, Kinyarwanda, Kinyarusha. Swahili inanisumbuaka sana.
Asante sana kwa.